Chama cha Mapinduzi kimeipongeza hotuba iliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yenye nia ya kuendeleza maridhiano ya kisiasa na umoja wa kitaifa Zanzibar. Aidha, CCM kinaona fahari kushuhudia uchaguzi mkuu ukimalizika salama na sasa ni wakati wa kuleta maendeleo na kuwaunganisha wananchi. Hayo yameelezwa na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamisi Mbeto Hamis, mara baada ya Rais Dr. Mwinyi alipomaliza kulihutubia Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Mbeto alisema hotuba ya Rais Dr. Mwinyi imeweka wazi kusudio la kuondoa mivutano na misuguano isiyo na ulazima katika jamii, kwani masuala hayo aglab hukwamisha kasi ya maendeleo. Mbeto alisema kutokana na uzalendo wa rais ameweka bayana msimamo wa serikali yake alipoahidi kuyasimamia maridhiano na kulinda amani, utulivu na umoja. Aliwataka wanasiasa wa vyama vyote wawe na fikra ya kutoendeleza malumbano, mivutano na mabishano ambayo kiuhalisia hayana tija wala faida baada ya uchaguzi kumalizika. Kurasa za siasa, uchaguzi na ushindani wa hoja, sera majukwaani sasa zimefungwa. Lazima tuwe tayari kudumisha umoja na kuzitafutia majibu changamoto za maendeleo ya jamii, alisema Mbeto. Pia mwenezi huyo alisema ni zamu za wananchi kuanza kuvifuatilia vikao vya Baraza la Wawakilishi kwa lengo la kuwaona wawakilishi wao wakihoji, kuibana na kuzisimamia wizara za serikali. Wakati huo huo, Mbeto alisifu juhudi za serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua ya kuanzisha meza ya maridhiano na vyama vya siasa ili kufikia suluhu na upatanishi. Alisema kiongozi huyo uamuzi wa kufunga pazia la maridhiano hayo kati ya serikali na upinzani mara baada ya uchaguzi kuisha, azma ni kuohisha na kudumisha ustawi wa amani, umoja, haki na utawala wa sheria. Mbeto ameuita msimamo huo wa Rais Dr. Samia ni thabiti na wenye hisia na nia njema ya kuendeleza uungwana na ustaarabu wa kisiasa nchini. Msimamo wa serikali yake umetangazwa na makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi aliposhiriki kikao cha wakuu wa nchi kupitia kamati ya maendeleo kusini mwa Afrika SADC. Katibu mwenezi huyo aliutaja msimamo huo una lengo la kuyatia rutuba mazingira ili yawe tulivu na salama na kuchochea shime ya kudumisha umoja kupitia meza ya mazungumzo. CCM kinampongeza Rais Dr. Samia kwa msimamo wake kabambe. Kimsingi amezingatia maoni, ushauri na kusikiliza sauti za wachache dhidi ya walio wengi ili wote kuwaweka pamoja, alisema Mbeto. Hii ni Rada Online TV.